Kuamini kama mahusiano ni kitu kibaya ni juu yako, lakini pia kuamini kama mahusiano ni kitu kizuri ni juu yako. Ni jambo ambalo lipo ndani ya mikono yako kabisa na unaweza ukalicontrol. Lakini leo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba mahusiano yanajengwa na mtazamo, na huu mtazamo unasababishwa na vitu vingi sana kwenye maisha. Yawezekana unashindwa kabisa kuingia kwenye mahusiano, yawezekana unaingia kwenye mahusiano muda wote yanavunjika. Lakini pia inawezekana hauamini kabisa kuhusiana na mahusiano na unaamini kabisa kwamba hakuna tena upendo wa dhati, hakuna upendo wa kweli. Mambo yote haya, mkusanyiko wa mambo yote haya unajengwa na wewe mwenyewe. Leo nitaangazia kwa kina kabisa ni mambo gani ambayo yanajenga mtazamo wa mahusiano kwenye maisha yako. Naitwa Simon Sogole. Kuna msemo unasema, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Maana yake nini? Mfumo wa malezi ambao umekulia kwenye maisha yako inawezekana moja kwa moja umekuathiri namna gani ambavyo unayatazama mahusiano. Inawezekana umeshuhudia kwenye maisha yako baba na mama wameishi katika mfumo fulani wa maisha. Kwa ule mfumo ambao walikuwa wanaishi ni mfumo ambao wewe mwenyewe umekuathiri moja kwa moja, na ndio mfumo ambao utakupelekea wewe kuweza kuishi katika mahusiano katika mfumo huo. Lakini pia jaribu kujiuliza, vuta picha yako nyuma kidogo, angalia kwa kina namna ambavyo baba na mama walikuwa wakiishi. Na kama sio baba na mama, inawezekana umekuzwa na walezi wengine. Angalia walezi wako namna ambavyo walikuwa wakiishi. Namna ambavyo walezi walikuwa wakiishi, kuna muunganiko wa moja kwa moja wa namna ambavyo wewe unayatazama mahusiano. Kuna wale wazazi ambao wamekuwa katika mazingira fulani hivi, wao kwa wao hawaheshimiani. Inawezekana umekuzwa katika mazingira hayo. Inawezekana umekuzwa katika mazingira ambayo baba na mama walikuwa wanapigana, au mama anamrushia maneno baba moja kwa moja na wewe unaona. Yawezekana walezi wako walikuwa wakipigana, wewe unaona. Yawezekana walezi wako walikuwa wakifanyiana vitu vya kikatili na wewe unaona. Kwa hiyo moja kwa moja namna ambavyo ulikuwa ukishuhudia vile vitendo vinaanza kutengeneza chuki kama vilikuwa ni vitendo vibaya. Lakini pia kama ni vitendo vizuri, maana yake vinatengeneza hali ya upendo. Kwa wewe moja kwa moja inapaswa kuweza kujitathmini ni wapi ambapo upo. Kuna wale wazazi ambao wanakuwa katika mazingira fulani hivyo wanajikuta wanachukia mahusiano. Mwisho wa siku wanaweza wakamwambia mtoto kwamba pengine jinsia fulani ni watu wabaya, pengine hakuna upendo wa kweli, pengine kuna vitu fulani ambavyo wanavipandikiza kwenye maisha yao. Na wakati mwingine wanafika mbali, wanaweza kukwambia maneno kama usiolewe na watu wa aina fulani au usioe kabila fulani. Kwa mwisho wa siku unajikuta kwamba umeshatengenezewa mfumo ambao pengine hata wewe mwenyewe hukudhania kwamba utakuja kuishi, lakini kwa sababu ndizo taarifa ambazo ulikuwa unazisikia mara kwa mara, ndivyo vitu ambavyo ulikuwa unaviona moja kwa moja kwa wazazi au walezi wako, hivyo hivyo ndivyo ambavyo na wewe utaenda kuishi katika mahusiano. Kwa moja kwa moja, kama ulikuzwa katika mazingira ambayo baba alikuwa ni katili, kama ni mwanaume, kuna uwezekano mkubwa sana ukamfanya mwanamke wako ukamtendea mwanamke wako vitendo vya kikatili. Kama babako alikuwa hamsikilizi kabisa mama yako au mlezi wako, yawezekana kabisa na wewe ukawa hivyo hivyo. Kama umekuzwa katika mazingira ambayo mamako anapigwa na ni kitu cha kawaida, inawezekana hata wewe ukiwa unafanyiwa mambo ambayo sio ya kawaida katika hali ya kijamii, katika hali ya misingi ya kimaadili, lakini kwa sababu ulishuhudia mama yako akifanyiwa hivyo, basi unadhani kwamba ndiyo maisha, unahisi kwamba ndio mfumo wenyewe wa maisha. Kwa hiyo zile taarifa ambazo, mkusanyiko wa taarifa ambazo wazazi wako wamekutengenezea tangu mdogo, ndizo ambazo zinaweza zikakutazamisha kujua kwamba wewe maisha yako hayo ambayo unayaona kwenye mahusiano ni kwa namna gani ambavyo umeathirika. Jiulize kitu kimoja, kwa nini unachukia mahusiano? Unachukia mahusiano kwa sababu yako wewe mwenyewe au ni kwa sababu ya mifumo ambayo umekuzwa, mazingira ambayo umekulia? Sasa jiulize kama ni mfumo ambao umekulia ndio ambao umekupelekea uwe hivyo. Kama ni baba alikwambia maneno fulani, baba alikupa maonyo fulani, au mama alikupa maonyo fulani kwamba usije ukathubutu ukafanya hivi, usije ukathubutu ukamwamini mwanaume, usije ukathubutu ukamwamini mwanamke, usije ukathubutu ukaolewa na kabila fulani, usije ukathubutu ukaolewa na dini fulani, usije ukathubutu ukaoa pengine kitu cha namna fulani. Kwa hayo yote yamepelekea wewe kuweza kuwa na huo mtazamo ambao mwisho wa siku sasa huo mtazamo wako ukiupeleka moja kwa moja kwenye mahusiano unakwenda kuathiri mfumo wa mahusiano yako. Unaweza ukashangaa kwamba migogoro haiishi, migogoro haikati kwa sababu Mfumo ambao umejengwa kwenye mahusiano yako ni mfumo mmoja. Nilikuwa nazungumza na mzee mmoja akaniambia kitu kimoja cha muhimu sana. Akanieleza kwamba ukitaka kujua maisha yako yatakavyokuwa baadaye, mtazame, kama wewe ni mwanaume, mtazame baba mkwe jinsi anavyoishi na mama mkwe. Lakini pia kama ni binti, tazama pia au wazazi wa mwanaume wako namna ambavyo wanaishi. Kwa hiyo namna ambavyo unamuona baba mkwe, kwa mfano kama ni mwanaume, namna ambavyo unamuona baba mkwe, hayo ndiyo maisha yako wewe ya baadaye. Jinsi baba mkwe alivyo wakati unamuona, na wewe miaka kadhaa ijayo ndivyo utakavyokuwa. Lakini pia kama ni binti, ukitazama maisha ambayo wazazi wa mume wako wanaishi, kama ni mama, namna ambavyo mama yupo, basi ndivyo ambavyo naye utakuwa. Jambo hili linatufundisha kitu cha muhimu sana kwamba kama wazazi wako walikuwa wanaishi katika mfumo fulani wa mahusiano, basi jaribu kutazama vile vitu ambavyo ni vizuri, nenda navyo, lakini vile vibaya achana navyo. Usije ukavichukua vile vitu vibaya kama vilivyo ukaenda navyo kwenye mahusiano. Wakati mwingine inaweza isiwe rahisi sana kuweza kuvichuja, wakati mwingine inaweza isiwe rahisi sana kuweza kuvitambua kwa sababu ya mazingira ambayo tumekulia. Lakini naamini kwa kusikia neno hili leo itakuwa imekusaidia. Hebu fikiria leo, kaa uchambue taratibu kabisa. Fikiria wazazi wako ni mambo gani mazuri ambayo unaweza ukajifunza kwao, lakini pia fikiria ni mambo gani mabaya ambayo unaweza ukajifunza kwao, unaweza ukayachambua kutoka kwao, alafu mwisho wa siku hayo mambo mabaya uweze kuachana nayo, lakini mambo mazuri uweze kwenda nayo kwa namna hiyo. Lakini jambo la pili ni kumbukumbu zako binafsi za mahusiano ya nyuma. Kuna wakati mahusiano ambayo umewahi kupitia kipindi cha nyuma yanaweza yakakuathiri sana kiasi kwamba ukakosa kumwamini mtu ambaye unahusiana naye kwa kipindi cha sasa. Na wakati mwingine maumivu yako ya nyuma yanaweza yakasababisha ukamuumiza mtu ambaye unahusiana naye kwa kipindi cha sasa. Lakini pia maumivu yako ya nyuma yanaweza yakasababisha ukashindwa tena kabisa kuamini mtu yoyote na ukaamini kwamba watu wote wako hivi. Kwa hiyo namna nzuri ya kuweza kutazama namna ambavyo unayatazama mahusiano ni kuweza kuangalia mahusiano yako ya nyuma yalikuwaje. Mahusiano yako ya nyuma ni kitu gani ambacho kilitokea? Kama kuna kitu kibaya kilitokea, kwa mfano katika eneo la fedha, inawezekana ulihusiana na mtu lakini akawa ni tapeli, akakutapeli. Inawezekana mlikubaliana labda mnafanya kitu fulani, lakini mwisho wa siku akawa amepotea mitini, akawa amefanya vitu fulani ambavyo havikupendeza. Kwa hiyo akaacha maumivu, yale maamuzi yake akaacha maumivu kwako. Maana yake ukitaka kufanya maamuzi katika eneo la fedha utajikuta ile kumbukumbu inarudi. Lakini pia inawezekana labda mwenza wako alikuacha, pengine akaanza kuhusiana na mtu mwingine, kulikuwa kuna usaliti. Maana yake kila unapokuwa kwenye mahusiano zile kumbukumbu za usaliti zinarejea. Kwa hiyo mojawapo ya namna ambayo unaweza ukafanya ili uweze kusaidika, kwanza ni kuweza kupona yale maumivu ya nyuma. Lakini pia wakati mwingine hata sio kumbukumbu tu zilizo mbaya zinaweza zikafanya ukaingia kwenye migogoro katika mahusiano yako ya sasa. Wakati mwingine unaweza ukawa unakumbuka kumbukumbu nzuri za yule wa kwanza ambaye alikuwa anakufanyia vitu fulani, lakini huyu wa sasa hawezi kukufanyia hivyo vitu. Na wakati mwingine watu wanatofautiana namna ya kuonesha upendo. Wakati mwingine namna ambavyo wanapenda huyu ni tofauti na namna ambavyo atampenda huyu. Kwa hakikisha kwamba unaelewa vizuri namna ambavyo mtu wako anapenda vitu fulani, namna ambavyo mtu wako angependa mahusiano, badala ya kutumia zile kumbukumbu zako za nyuma katika kuyatumia au kuzitumia katika mahusiano yako ya sasa, ukaweza kuharibu mahusiano yako ya sasa. Ni vyema sana kuweza kujitafakari kwa kina, kujua mahusiano yako ya nyuma yalikwamia wapi. Ni mambo. Jambo la tatu ni shuhuda za watu wa karibu. Watu wa karibu wanatuathiri moja kwa moja katika maisha yetu. Kwa hiyo wakati mwingine watu ambao wapo karibu na wewe, watu ambao wanakuzunguka, wanaweza wakawa na hofu juu ya mahusiano kutokana na matukio ambayo yanawapata wao wenyewe. Inawezekana mtu wako wa karibu ameachwa, inawezekana mtu wako wa karibu amefanyiwa vitendo vya kikatili, inawezekana mtu wako wa karibu ametapeliwa. Sasa ile hali ambayo wao wanapitia wakati mwingine, na wewe ukishakuwa kwenye mahusiano pengine unayafurahia, ukishawaambia, wapa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mahusiano kwa uzuri, watakupa maneno ya kukatisha tamaa, kwa sababu mara nyingi watu wanatamani uwe kama wao walivyo. Mara nyingi watu wanakatisha sana tamaa. Mtu atakuambia kwamba wewe kama mahusiano yako ndo yameanza, watakwambia unaongea hivyo kwa sababu mahusiano yako ni mapya. Baada ya muda fulani utaenda, pengine mahusiano yako yamekaa muda fulani, utaolewa au utaoa. Baada ya kuoa au kuolewa, watakwambia tena kwamba unafanya hivyo, unajidai hivyo, Ni kwa sababu tu mahusiano ya ndoa yako bado ni changa. Lakini pia inawezekana ukakaa baada ya muda fulani, hata kama una uzoefu na ndoa ukakaa miaka kadhaa, bado watakuja tena watasema kwamba kina fulani mbona walikaa miaka kadhaa, kina fulani mbona walikaa miaka kadhaa, lakini bado waliachana. Kwa hiyo kuna hofu fulani ambayo inaweza ikatengenezeka. Kwa kuwa makini sana ni watu gani ambao unawasikiliza. Kuwa makini sana ni watu gani ambao wapo karibu na wewe na unasikiliza kile kitu ambacho wanakisema. Ukikaa vibaya utafanana na wao. Hakikisha kwamba unakataa, hata kama wao wanasema kwamba ni moja mbili tatu, wewe tengeneza msimamo wako kwamba mimi mipaka yangu ni hii. Usipende sana wakati mwingine kusikiliza mitazamo ya watu ndio yaweze kuamua maamuzi ambayo unataka kuyachukua. Hakikisha kwamba unaelewa maamuzi ambayo unayachukua kwa sababu ni maisha yako na unayasimamia kwa kina. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likaathiri mtazamo wako moja kwa moja kuhusiana na masuala ya mahusiano ni taarifa ambazo unazifuatilia, ni taarifa ambazo unazisikiliza. Unasikiliza taarifa ambazo zinasema wanaume wote ni mbwa. Kwa kama ni binti, kama ni mwanamke, hata ukiwa kwenye mahusiano wakati wote hicho kitu kinakuwa kinazunguka kwenye kichwa chako kwamba wanaume wote ni mbwa. Kwa kama utafikiria kwamba unahusiana na mbwa, manake utaanza kumuona huyo mtu ni mbwa, na mwisho wa siku mahusiano yako yataharibika. Unakaa na watu wakati mwingine au unafuatilia taarifa za watu ambao wanasema siku hizi hakuna mapenzi, siku hizi hakuna mahusiano, ndoa zenyewe ndo kama vile. Watu ambao wanazungumzia familia katika namna iliyokuwa hasi, moja kwa moja na wewe lazima utayatazama mahusiano katika mtazamo huu. Lakini pia unaweza ukakaa ukasikia watu ambao wanakwambia pengine siku hizi haina haja ya ndoa, siku hizi haina haja ya ndoa, wewe zaa utunze mtoto wako, wewe zaa, tafuta hela upambane na maisha yako. Lakini wakati mwingine mambo kama haya ambayo unaweza ukawa unayasikiliza yanakuathiri moja kwa moja. Kuhakikisha unatengeneza mazingira ambayo kuna imani yako wewe mwenyewe, kuna misingi ambayo unaisimamia wewe mwenyewe. Usije ukaenda kwa mkumbo. Hakikisha kwamba maamuzi ambayo unayachukua ni maamuzi ambayo ni kweli wewe umeyachukua. Usije ukaamua kitu ukawa na mtu wa kumlaumu kwamba kuna watu fulani waliniambia au kuna watu fulani walinihamasisha, kuna watu fulani walifanya mimi nichukue haya maamuzi. Hakikisha maamuzi ambayo wewe mwenyewe unayasimamia na unaelewa kwa nini unayasimamia. Unasikiliza taarifa nyingi, watu wengi wanazungumza vitu tofauti, lakini wewe je, ni kitu gani ambacho unatamani kukiishi kwenye maisha yako? Ni mambo gani ambayo wewe unatamani kuyasimamia kwenye maisha yako? Ni familia gani ambayo unatamani kuja kuwa nayo? Ni mahusiano gani ambayo unatamani kuwa nayo kwenye maisha yako? Ukijua mambo hayo utakosa mtu wa kumlaumu. Utachukua maamuzi ukiwa unajua ni wapi ambapo unaelekea. Jambo la msingi la kujua kwamba maisha yako ni wewe ndiye wa kuamua. Maisha yako ni wewe ndiye ambaye unaweza kuyajenga. Kuhakikisha kwamba akili za kuambiwa changanya na zako. Kisha kwamba maamuzi ambayo unayachukua yasije kukusumbua baadaye kwa sababu ya watu wengine. Mtazamo kuhusiana na mahusiano ni jambo ambalo unaweza ukalijenga wewe mwenyewe na ukaishi maisha ambayo umeamua kuyaishi. See you next time.